Bwana, sikupanga nimshuhudie Bwana, lakini kwa matendo makuu imenipasa nisimame. Haleluya! Ilikuwa jana, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jana, nimeenda kazini nikasikia taarifa, najua wengi tumeisikia, kuna gorofa limeanguka pale Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Lile gorofa limeua watu wengi na limesababisha majeruhi wengi, lakini narudia tena kusema ni mitaa ile ile ambayo mimi huwa napita. Haleluya! Ni mitaa ile ile ambayo huwa nazunguka. Sasa waliopata na hayo madhara ni watu ambao sio kwamba tu wenye frame zile, ni watu ambao pia walikuwa wanapita ikawafunika. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nilienda kushuhudia kwa macho yangu kilichotokea. Kiukweli inahuzunisha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuwe tayari wakati wowote, tuwe tayari wakati wowote. Usiseme mimi labda naogopa kupanda pikipiki, pikipiki zinasababisha ajali, ama mimi naogopa labda kupanda bajaji. Sikiliza, kuwa tayari wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kikweli namshuhudia Mungu matendo makuu ambapo sikupata abiria kwa muda ule wa kupita mitaa ile. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi ambao wamepata madhara, walikuwa wanapita pale, wengi walitusimulia ilivyokuwa, na mimi nikaenda kushuhudia, lakini nikasema mimi ni nani ambaye, na ninajua wako pengine wapendwa pale wengine walipata madhara yale. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mataifa tu, si kwamba ambao watu wampende Mungu, wako watu ambao wanampenda Mungu pale walipata yale madhara, lakini mimi ni nani mpaka Bwana akaniepusha? Ninamshukuru sana Bwana ameniepusha. Na tena nilipanga jana tuende na mke wangu, sijui kama ndio hivyo ingetokea, lakini nashangaa Mungu yu mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.